Okay, bado tupo kwenye mtaa huu wa Heka Heka ambapo baada ya kutokea kwa tukio la mtu ambaye alipewa jina la Teleza kuuawa kutokana na matukio yake ya kuvamia kwenye nyumba za watu na kuwabaka akina mama, tumekutana na mwanamke ambaye yeye mume wake alikamatwa akidhaniwa kuwa ni Teleza, na mpaka sasa hivi kesi yake ipo mahakamani, na amejitokeza hii leo kwenye eneo hili kushuhudia mtu huyo ambaye ameuawa, na inaelezwa kwenye eneo la tukio aliingia kwenye nyumba nne akitaka kufanya jaribio la kutaka kuwabaka watu, ndipo ambapo alifukuzwa na askari sungusungu na baadaye kuja kumuua. Sasa mke wa mume huyo ambaye alikamatwa kwa kudhaniwa kuwa ni Teleza amezungumza na kusema kwamba mume wake alikamatwa pia na kuhusishwa na tukio hilo. Na labda nini kimetokea?
Naitwa Mwajuma, mkazi wa Murieti. Mume wangu anaitwa Hasani Omari ambaye ndo amepewa kesi ya Teleza, kiasi kwamba mpaka sasa hivi kesi yake inaendeshwa mahakamani, ambapo mpaka tarehe 7 anatakiwa ripoti mahakama kuu. Haya alikuwa ndani hiyo tarehe 11 mwaka jana kwa shutuma kwamba ndio Teleza original, akaekwa na magereza. Kwa hiyo yeye anakabiliwa na hiyo kesi mpaka sasa hivi.
Mume wako alikuwa na muonekano gani?
Mume wangu ana muonekano tu wa kawaida, ni maji ya kunde, mfupi, ana mwili wa wastani.
Alikamatwaje? Na alivyomkamata alisemaje?
Alikamatwa akiwa nyumbani amelala, akakutwa amelala, mapolisi wakaja wakamkamata, lakini hakukutwa na kitu kibaya, alikutwa na vitenda vyake vya kazini, vitenda kazi vyake vya kazini, yeye ni sonara. Kwa hiyo akamchukua akamweka ndani. Baada ya hapo akawa hajatoka, akapelekwa magereza.
Anaitwa nani?
Anaitwa Hasani Omari.